Mwandishi wetu ana taarifa isemayo zaidi ya wafanyakazi 20 wa kampuni ya ndege ya Regional Air wamegoma kusaini mikataba mipya ya ajira ambayo inasitisha mikataba ya ajira ya kudumu ya zamani waliokuwa nayo kwa hofu ya kupoteza maslahi yao kutokana na mikataba hiyo kutengenezwa na mwajiri peke yake bila kuwashirikisha wafanyakazi. Baadhi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo ya ndege wamesema sababu kubwa ya kugomea mikataba hiyo inatokana na mwajiri kutoa mikataba mipya kwa wazawa peke yake na kuwaacha wageni kuendelea na mikataba ya zamani, huku mikataba hiyo mipya ikiwa haizungumzii mafao ya wafanyakazi waliofanya kazi miaka mingi, jambo ambalo wanasema linawapa wasiwasi mkubwa. Hii hapa ni taarifa mwandishi wetu Sechelela Kongola.
Kwamba anaambiwa ukweli katika kwamba mikataba haijakaa sawa, turekebishe, tupitie vifungu vya mikataba.
Baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya ndege ya Regional Air wakiwa wamekusanyika kwa madai ya kushangazwa na hatua ya mwajiri wao kuwalazimisha kusaini mikataba ndani ya siku 7 ambazo zilitimia na kukuta ofisi zikiwa tupu, huku vitu vikiwa vimehamishwa katika ofisi nyingine mpya bila wao kujulishwa na kubaki wakiwa wameduaa.
Sasa leo tunakuja kazini, ofisini hapa tunakuta ofisi zimefungwa.
Mara baada ya kukuta hali ya ofisi hiyo ikiwa tupu, walianza safari ya kusaka ofisi mpya na kuikuta, huku vitu vikiwa bado havijapangwa na wala watendaji wake hawajaanza kazi, ambapo baadhi ya wafanyakazi hao wanadai haki zao za ajira. Wakazungumzia hali ilivyo, ambao walilazimishwa kusaini mikataba tete ambayo haielezi hatima ya mafao yaliyopita.
Hivi tunavyoongea hakuna hata mtu mmoja ambaye amepatiwa barua yenye kusema kwamba amesimamishwa kazi, lakini ofisi imehamishwa. Hatujui wapi tunampata bosi, hatujui wapi pa kuanzia, wapi pa kuishia.
Or else kama basi walikuwa hatuhitaji, walikuwa wanatakiwa basi watuandikie barua kwamba basi ajira zimesitishwa na basi haki zako za msingi kwa mujibu wa sheria ni hizi hapa.
Nina miaka 18 kwenye kampuni. Nilipopewa huu mkataba mpya ambao ni wa miaka miwili tu, nilisita kuusaini kwa sababu nilimuuliza anipe haki zangu za miaka hiyo yote niliyofanya kazi, and then nitakuwa tayari kusaini huo mkataba wa miaka miwili.
Hali hiyo ilazimu kumtafuta katibu wa chama cha wafanyakazi wa mawasiliano, mitandao na usafirishaji TEUTA mkoa wa Arusha, Ezekiel Materu, ambaye amesema amekuwa na mgogoro mkubwa na management ya kampuni ya Regional Air kwa muda mrefu kuhusu wafanyakazi wake, jambo ambalo limekuwa ni tatizo kubwa licha ya kuomba management hiyo kukaa meza moja na chama hicho kwa lengo la kutafuta suluhu.
Tumekuwa na mgogoro na management ya Regional Air hapa Arusha. Mwajiri huyu kwa muda mrefu amekuwa akiwanyanyasa wafanyakazi kwa kiasi fulani, hasa pale ambapo alitoa mikataba ya ajira kwa wafanyakazi ambao walikuwa na mikataba ya kudumu, ajira za kudumu, na kuwataka wasaini mikataba ya miaka miwili miwili. Kwa sababu mkataba ni makubaliano ya hiari ya pande mbili, kwa tunamsihi mwajiri huyo akubali kukaa meza moja pamoja na wafanyakazi wake. Mwajiri huyu amesema kwamba hahitaji kusikia habari inayohusiana na vyama vya wafanyakazi.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya ndege ya Regional Air Hamza Mwapachu amekiri kuwepo kwa mgogoro baina ya uongozi na wafanyakazi, na kwa sasa wafanyakazi hao hawataendelea na kazi.
Kweli tulikuwa na migogoro na wafanyakazi wa kampuni hii. Tuko kwenye hatua za mwisho za majadiliano na wafanyakazi hao kuhusu mikataba yao ya ajira.
Mpaka sasa mgomo wa wafanyakazi unaendelea baada ya mwajiri kudai wasiendelee na kazi mpaka hapo mazungumzo yatakapokamilika kuhusu hatima ya mikataba yao. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.